Ndugu mgeni rasmi, mama yetu mpendwa, kwa kweli Korogwe hii wewe unaifahamu ya kwako. Kwa hiyo imekuwa ni faraja kubwa sana wewe kutenga sehemu ya muda wako kuja kujumuika pamoja na kina mama wengi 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 waliokusanyika asubuhi ya leo kwenye viwanja hivi vya mazoezi kwenye tukio hili la Mamathon Korogwe. Kwa hiyo tumefarijika sana kwa ujio wako, na niseme tu tunakupenda sana Mama Chatanda oye! Naomba nitambue uwepo wa viongozi mbalimbali wa chama na serikali. Ninaye pacha wangu ndani ya mkoa wa Tanga. Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Rais imempendeza kuteua mabinti wanadada wawili kuwa wakuu wa wilaya ndani ya mkoa wetu wa Tanga. Niko mimi kwenye wilaya hii ya Korogwe, lakini naye mwenzangu DC wa Pangani Bi Zainab, naomba aje hapa aweze kusalimia hadhara hii, halafu tuelekee kwenye kumkaribisha ndugu mgeni rasmi. Zainab oye! Pangani oye!
Korogwe oye! Tanga safi! Mama Samia Suluhu Hassan jembe si jembe? Mama Chatanda oye! Mheshimiwa JOKATE Mwegelo moto!
Moto moto.
Wataweza! Jambo la mama,
Jambo letu,
jambo la mama,
jambo letu,
alipo mama Korogwe oye!
Na sisi tupo. Oye!
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Korogwe, pacha wangu Mheshimiwa JOKATE Mwegelo, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wenzangu wote wa mkoa wa Tanga na mimi nikiwa kama pacha wako, tunakupongeza sana sana sana. Unaupiga mwingi sana Korogwe. Korogwe oye! Nataka niwaambie wana Korogwe, mmelamba dume. Yaani kama ni madini basi ni ya Tanzanite ambayo inazalishwa Tanzania peke yake.
Kama ila kwako.
Mheshimiwa Jokate ameupiga mwingi sana akiwa Kisarawe. Mheshimiwa Jokate ameupiga mwingi sana akiwa Temeke, na leo meya wa Temeke ameonyesha wazi kwamba Jokate Temeke amefanya kazi nzuri sana. Lakini Mheshimiwa Rais amewapendelea wana Korogwe, amewaletea jembe la kazi Korogwe. Korogwe oye! Na leo tunashuhudia uzinduzi wa Korogwe Marathon. Mheshimiwa DC Jokate, hongera sana ndugu yangu. Hili ni jambo kubwa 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 sana ambalo linagusa maisha ya wanawake. Mimi binafsi nataka niwaambie waandishi wa habari, maana walikuwa wanauliza huko mitandaoni, sasa wajawazito wanaweza kukimbia? Leo mmejionea wenyewe, uongo kweli? Sisi wanawake, Mwenyezi Mungu ameweka kitu ndani yetu, tuna uwezo wa kufanya mambo mengi kwa wakati mmoja na yote yakaenda vizuri. Mimi pia ni shuhuda, miaka 4 nimezaa watoto 4. Kina mama oye! Mimi ni mjamzito mstaafu, maana nimejifungua mwezi wa kwanza mwaka huu, lakini haijazuia mimi kufanya kazi kama mkuu wa wilaya, haijanizuia mimi kusoma, haijanizuia mimi kusimamia familia na masuala ya kiuchumi. Sisi ndio wanawake, na awamu hii, awamu ya 6 ni ya Mama Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunaupiga mwingi sana. Kwa hiyo kama tunaweza kufanya yote hayo tukiwa wajawazito, tutashindwa kukimbia jamani? Tutashindwa? Leo kina mama wa Korogwe wameupiga mwingi sana, naomba tuwapigie makofi mengi sana. Na hili zoezi kwa kuwa litakuwa endelevu, Mheshimiwa DC pacha wangu, nakuahidi ulipo nipo, nitakuunga mkono. Pangani tutakuunga mkono, na Tanga tutaendelea kukuunga mkono. Naomba nitoe salamu za Mheshimiwa mbunge Juma Aweso, mbunge wa Pangani ambaye pia ni waziri wa maji. Amesema kwa kuwa anawapenda sana wanawake wa Korogwe, changamoto yenu ya maji kupitia 28 inaenda kuisha na tatizo la maji Korogwe linaenda kukamilika. Lakini kama pacha wako kwa kazi hiyo uloifanya, na mimi nitaunga mkono kwa kuchangia shilingi milioni 3. Korogwe oye! Mama Toni safi. Mheshimiwa mwenyekiti wa wanawake, mamangu Mama Mary Chatanda, kama mgeni rasmi wa shughuli hii, mama yetu, toka umepewa nafasi ya kiti, kwa kweli unakitendea haki sana. Sisi wanawake wa Tanzania tunakuunga mkono, tunakupenda sana, na sisi vijana wako naye tulea tunakuhakikishia mama, ulipo tupo. Na mimi nawaambia wanakorogwe, Mama Chatanda anawapenda sana. Maana leo kuna matukio makubwa haya Kuna tukio la leo hapa Korogwe, afu jioni tuna jambo letu wapi?
mawili.
Kwa Mkapa. Lakini mama akasema kwa sababu anawapenda watu wa Korogwe, hapa yupo na kwa Mkapa yupo. Na nataka nimwahidi Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, sisi wananchi leo atarajie mambo mazuri sana. Leo tunaenda kuwachakaza Algeria, aandae zile milioni zetu 40, maana tunawatandika magoli 2-0. Wananchi oye! Wananchi tupo! Mheshimiwa Jokate, hongera sana wewe na timu yako, tuko pamoja, ulipo tupo. Asante sana.
Jamani, mstahiki meya wa Temeke, milioni yangu moja nikirudi hapo nikute milioni zangu 5. Hizi ahadi za kwenye mic hizi naziogopaga sana. Naomba nikirejea kwenye kiti changu nikute hizo fedha ili tuweze kuwasaidia wakina mama wa Korogwe na wakitoka hapa na zawadi zao nyingi nyingi. Na niseme tu akina mama wa Korogwe, tunafanya haya yote kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi kwake Mheshimiwa Rais. Sasa imesema sana kwamba leo kuna matukio makubwa mawili, la kwanza liko hapa Korogwe, lingine liko kwa Mkapa. Sasa na mimi nisingependa kuwa na maneno mengi, lakini ndugu mgeni rasmi, niseme tu kazi kubwa inafanywa na serikali yetu ya awamu ya 6 katika kuboresha miundombinu za huduma mbalimbali ikiwemo huduma ya afya. Na Mheshimiwa Rais akiwa kama mwanamama namba 1 ndani ya taifa letu, anaguswa na masuala mbalimbali ya kina mama na watoto. Na sisi leo hii tunasema iwe ni siku ya kuenzi yale mema na mazuri ambayo Mheshimiwa Rais kupitia serikali yake ya awamu ya 6 anayafanya kwa Watanzania na hususan kwenye kundi la kina mama na watoto. Sisi akina mama na wakina mama ndio walezi wa jamii zetu, sisi ndio wajenzi wa taifa. Kwa maana ukizungumzia watoto wanatoka nyumbani kwetu, ndio wakina baba wanatusaidia kuwatunga hawa watoto. Lakini ikija kwenye swala la kulea linafanywa kwa asilimia kubwa sana na wakina mama. Kwa hiyo tumefanya hili tukio mahususi kabisa kumsemea Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Rais ambaye ni rais wa kwanza mwanamke kutokea kwenye historia ya Tanzania, na ameibeba ajenda ya mwanamama, mama na mtoto. Kwa hiyo hili tukio sio tukio tu la kutembea, na ndio maana tumesema kauli mbiu yetu ni mwendo wa mama, ambao mwendo wa mama inaweza kuwa na tafsiri nyingi, lakini sisi tafsiri ambayo tunakwenda nayo ni mwendo alioanza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan siku aliposhika hatamu ya nchi yetu tukufu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na jinsi alivyokuwa shupavu katika kuendesha gurudumu la maendeleo kwa wananchi. Kwa hiyo leo hii wakina mama wenzangu wa Korogwe, tukitoka hapa tukirudi huko majumbani kwetu, tuwe mabalozi wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Mwendo ameanza vizuri, mwendo atauendeleza. Na sisi ndugu mwenyekiti, kwa sababu pia wewe ni mlezi wa wanawake wote nchini Tanzania, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais nikuahidi Korogwe wanawake wote, hakuna hata chenji na baki, tuko pamoja na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Na sisi kama viongozi wa serikali na wa chama tutamsemea bila kuchoka, kwa sababu kazi kubwa anayoifanya tunaiona, lakini tunajivunia tunaye mama anayetuelewa hata sisi viongozi wanawake. Kwa sababu tumepata nafasi hiyo, kwa nini tusimsemee? Kwa nini tusimshike mkono Mheshimiwa Rais? Kwa nini tusimtie moyo? Kwa hiyo hilo jukumu kwa Korogwe mama, relax, sisi tumelibeba na tutalishikilia bango mpaka kieleweke. Kwa hiyo leo hii kuna matukio mbalimbali yatafanyika hapa. Nadhani DMO na TMO wameelezea kwa upana wake.
Na niendelee kusisitiza kwa kina mama wajawazito, serikali yenu imesogeza huduma za afya kwenye maeneo yenu. Kwa hapa Korogwe mji hakuna kata ambayo haina huduma ya afya. Mwenyekiti wangu wa Chama cha Mapinduzi wilaya upo, makofi mengi kwake, yeye ni shahidi. Tutazungumza mengine ya huduma na kadhalika, lakini miundombinu ipo. Tunasogeza huduma karibu nanyi ili sasa muweze kutumia hii miundombinu kwa ajili ya kujenga afya zenu. Hatutarajii baada ya tukio la leo tunasikia kina mama mmeamua kujifungua nyumbani. Sio salama, sio salama. Tujifungue kwenye vituo vya afya, kwenye mazahanati, kwenye hospitali ya wilaya, lakini tushirikiane na watoa huduma wa kijamii kwenye maeneo yetu. Lakini pamoja na hayo tuzingatie masuala ya lishe. Lishe oye! Ili tusizae watoto ambao wana vichwa vikubwa, migongo imefunguka, tunakosa vitamini. Kwa hiyo haya yote tutaelezea leo kwa ndani yake, na kuna huduma ambazo zinatolewa. Tuchangie damu, tujipime presha, tuwe na utamaduni wa kupenda kujua hali za afya zetu, kwa sababu bila kuwa na afya njema hatuwezi kujenga uchumi mkubwa wa nchi yetu, na hatutaweza kushiriki kwenye masuala ya kujenga uchumi na masuala ya kimaendeleo kwa ajili ya nchi yetu. Lakini pia usipokuwa na afya njema, kigodoro sijui ngoma kwa mnacheza, utacheza huko kitandani? Haiwezekani. Kwa hiyo tuzingatie masuala ya afya, na sisi hii itakuwa ni kampeni endelevu. Huu ni mwanzo tu, na nishukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba tumeanza kwa nguvu kwa kishindo hiki, kwa maana tunapoelekea tutaendelea kuboresha na kuwa vizuri zaidi.